Prophesy.
As I see in the realm of the spirit,
Prophesy.
Ninapoangalia katika ulimwengu wa roho,
kuna kitabu ambacho dada alikuwa anasoma.
there is a book the lady was reading.
For you it was a very good book. Eh?
Kwa yeye kilikuwa ni kitabu kizuri tu.
Eh?
Ndio.
But to the man,
Lakini kwa yule mwanaume,
that was not a good book.
hicho hakikuwa kitabu kizuri.
Navigate, Daddy.
So the man became angry
Huyu mwanaume akakasirika kwa sababu ya hicho kitabu.
because of the book. Why?
Kwa nini?
Kwa sababu kuna siri alikuwa anazijua huyu through the book.
The secrets that she knew through that book. Kupitia hicho kitabu.
Deeper, Papa, deeper.
Prophesy.
Do you want me to explain it?
Prophesy.
Unataka niwaelezee?
Oh yes, Papa.
Do you want me to explain it?
Unataka niwaelezee? Explain, daddy.
Ukikaa na waridi,
Utanukia.
Utanukia.
Eh?
Utanukia.
Ukikaa na waridi utanukia nini?
Utanukia. Waridi.
Sasa yule jamaa hakupenda kwa sababu dada alikuwa ananukia waridi.
Man, power.
That man didn't want because this lady was smelling good.
Ukikaa karibu na waridi unanukia nini?
Waridi.
What?
When you with a rose flower, you smell like.
Yule mwanaume hakupenda kwa sababu dada alikuwa ananukia waridi.
Man, power.
Prophesy.
Ulikuwa unasoma kitabu kimeandikwaje?
Which book were you reading?
Eh?
Oh, prophesy.
Power.
Prophesy.
Deeper, Papa.
Anasoma kitabu kimeandikwa mauwaridi.
She's reading a book, Rose Flower.
Powerful, Daddy. Woo! Too much.
Prophesy.
Listen, kwa nini asome kitabu kimeandikwa mauwaridi alafu
Daddy, you are too much.
Why did she have to read that book?
mwanaume anakasirika?